Mambo ni aje Arusha, mambo ni aje A-Town, in Homeland Media.
Wanene.
Leo tena kwenye pirika pirika za hapa na pale, au sio bana eh? Leo niko na Zanga Ndambwe Uju Maga V. Bifu limeraise, yani bifu limekuwa kubwa sana kati yake yeye Maga V pamoja na Machali Watundu pamoja na Fido Vato. Nikatamani walau kujua shida ni nini, pengine wana maslahi gani na bifu lao. Nilitamani kujua sana kati ya watu wawili hapa, usio bana, kati ya Maga V, Machali pamoja na Fido Vato. Lakini nikwambie tu kwamba huenda bifu hili likawa la faida kwa industry ya A-Town. Kuna mmoja kati yao anaweza akatamani kuwa juu kuliko mwenzake, lakini yuko chini. Namaanisha kimziki. Niko na Maga V, Zanga Ndambwe Uju. Maswala majibu yatujibu, lakini pia tutaishia hapa, tutatafuta na hao wengine, nikiwa maanisha kwamba Fido Vato pamoja na vijana wake Machali kutujibu pengine wana shida gani kati ya hao watu wawili. Naposema watu wawili namaanisha kwamba Fido Vato na Machali wakizungumza huwa wanazungumza kama watu wamoja, lakini Maga V akizungumza huwa anazungumza kama mtu mmoja. So nilitamani walau kujua kuna shida gani kati ya watu wawili. Right? Mimi naitwa Kani Bin Laden, nyuma kamera yuko Shafi Mapicha Picha. I'll be back. Call me Khan. Yo.
Wanene.
A-Town. Back on the business. Niko na mwanangu Maga V, chef, artist. Huyu anapika pika lakini pia anapika na ngoma kali sana A-Town. Katamani kumuuliza kuna shida gani? Kuna problem gani kati ya watu wawili, au sio bana? Maga ni aje mzee wangu?
Oh, Jila.
Au sio bana?
Shake it up. Shake it up.
Kama kawa ile ile.
Oh, Jijo. Oh, Jila baba.
Aminia sana. Maga, mitikasi ya maisha inaendaje mzee wangu?
Of course jana bless, kila kitu kinaenda sawa, kila kitu kipo kwenye mstari, matunda tunayaona, tunayoyatumikia yanatoka.
Blessing.
Yeah.
Hapa kama wiki mbili tatu kuna issue imeibuka hapa kati yako wewe pamoja na Fido Vato pamoja na Machali Watundu. Wakatamani kujua pengine kuna shida gani kati ya Maga V pamoja na Machali Watundu pamoja na Fido Vato.
Of course kweli palikuwa kuna tatizo lipo na bado lipo.
Sure.
Na tatizo hili ni sugu. Ni kwamba yani watu wengi hawajui kwamba labda tatizo hilo la bifu hiyo ni nini.
Sure.
Hata wenyewe wakiulizwa wenyewe wanasema labda mimi natafuta kiki kupitia wao. Wakati sisi tunamiliki gia, kiki ya nini? Sisi tunamiliki starter, hatuhitaji kiki, tuna starter, tunawasha tu kitu tumetembea. Alafu wenyewe wanatujua ni muda gani wanaelewa niko kwenye game na game imeshanilipa kiasi gani, wenyewe pia wanajua.
Sure.
Alafu mimi nimeanza kuhiti hata kabla wao. Labda huyo kakao ndo aseme ameanza kuhiti kabla yangu, lakini hao manyoka wenyewe mimi nina ushahidi walikuwa wakiniomba hata madau kipindi mimi na shine. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakinibabaishi mimi. Watu wanaweza wakazania labda ni mambo kama hayo kwa sababu wenyewe wanavyopakaza. Wanawaambia watu mimi natafuta kiki. Mimi sitafuti kiki. Naongea reality, naongea kitu ambacho kinanihusu mimi na kitu ambacho ni haki yangu.
Sure. For real.
Umeona eh?
Yeah.
Eh.
Mimi nitamani kujua pengine yani shida kati ya Maga V, Machali Watundu na Fido Vato ilianzia wapi? Natamani kujua walau.
Shida ni yani yule kakao. Kakao alikuwa ni kuna show tulipiga, ilikuwa ni show imefanyika hapa hapa mkoani.
Yeah. Sure.
Sasa ikawa kuna hela zetu anatakiwa alipewe yeye ndo atulipe, sawa.
Sure.
Sasa kwa sababu ya matatizo madogo madogo yalikuwa yamejitokeza kuanzia kwenye magrupu huko tulikuwa tuko nao kwenye magrupu tunaishi nao kama ndugu.
Yeah. Sure.
Wakaanza kuniletea matatizo kama ya kuninyanyapaa, yani kama ile wataka kujionyesha wao ni miungu miutu wa mziki wa hapa town.
Sure. Sure.
Wakati kuna kipindi walikuwa hawapo na huu mziki tuliupigania na tuliusimamisha bila hata nguvu zao.
Sure. For real.
Ikabidi mimi kama mimi nisimame kwa sababu Maga ni brand kubwa na Maga sio brand ya kusema eti mtu fulani eti aniongelee mimi ndio ni hiti.
For real. Yeah. Sure.
Umeona, isipokuwa nilirushwa hela yangu niliyofanya show ya Bonanza na aliyopewa hela yangu mimi ni huyo kakao, akachikichia hela yangu hakuni.
Sure. Ilikuwa shilingi ngapi?
Yaani of course tuli kama nauli tu, hela ndogo sana ambayo hata itamwaibisha, haifai hata kutangaza, ni hela ndogo.
Sure. For real.
Tuliombwa na kiongozi wetu hapa Arusha kwamba wasanii mpige show, mfanikishe kupiga show, lakini itakuwa malipo hamna makubwa, nitawasaidia tu hata nauli, nitawaomba hata mnisaidie tu niwape nauli.
Yeah. Yeah.
Umeona, kwa sababu sisi tunampenda kiongozi wetu, tukasema haina Kabadland, lazima tufanye show hata kama ni kwa nauli tu, kwa sababu kama matukio kibao mengine tumefanya kwa hela nyingi na ametutunza mkuu wetu, ili dogo hatuwezi kumkatalia kwa sababu ametulipa hela nyingi kwenye mashow mengine, ili hapa akatuambia atatusaidia nauli tu, hatuwezi kataa kwenda kwa sababu tumeishi naye muda mrefu na tumemuona ni mtu mzuri.
Yeah. Yeah. For real. For real.
Sasa tukaitikia wito huo, tukaenda tukapiga ile show. Umeona? Ilikuwa ni Jumamosi nadhani. Jumapili ikawa ni bado ile ile haijatoka, japo nasikia wengine walimsumbua mheshimiwa mpaka mheshimiwa alichukia kiasi kwamba alitamani asitupe tena show Machalii wa Arusha akituona hatuna nidhamu.
Sure.
Umeona? Sisi ambao ni watulivu ambao hatuna shida na hela, tumezoea hela.
Yeah.
Of course mimi ni chef, ndio maana hata wenyewe sasa hivi kilichoniamsha na kunifanya mpaka nimekuja kufanya interview hii ni kwenye magrupu.
Yeah.
Kwa nini wananiongelea mimi kwenye magrupu vibaya? Wanaanza kunidisi eti mpishi ule mlamba mwiko sijui ni mwanamke. Chef ni kazi ya mwanaume na mtu yoyote yule ambaye anaweza kuifanya, inaingiliana kwa jinsia yoyote, haijaandikwa kama ni kazi ya mwanamke.
For real. For real. Yeah.
Hata wanavodisi kazi yangu ya ushefu, huyo kakao mkubwa wenyewe ambao ndo anawalisha wote, kuanzia kakao ambao mlezi na huyo kakao mkubwa ambao yuko mbele, alikuwa shefu.
Yeah. Yeah.
Tukimzungumzia shefu, alikuwa shefu naye kama mimi. Sasa wenyewe wanaanza kunidisi na kunidharau mimi kwa sababu ya kazi yangu, mimi sipendi.
Yeah.
Kwa sababu niwalisha nirushe hela yangu, mimi nikanyamaza, nikatulia. Sasa nimekaa kwenye magrupu na shangaa, naanza kuona picha zangu zimetolewa, mara sijui wamemchukua wale maklipu kipindi nafanya, kuna kazi ilikuwa imetokea, waliniomba nikafanya kazi ya kuwapikia misosi watoto yatima.
Ah, for real.
Na mimi ni chef, au sio? Siwezi kakataa, nikakataa kazi yote.
Kasirika pale.
Sasa kuna mamemori walichukua ndio wanakuja wanayavujisha sasa hivi kwamba eti muangalie chef huyu, mtu yote akitaka kazi aje amuone Chef Mage. Wanaharibu jina la, umeona?
For real.
Sio kitu kizuri, mimi sijapenda. Nikasema bwana, kama ni hivi, kama mmeamua tuchafuane, acha tuchafuane, na mimi ndio mkali wa kuchafua.
Ili yani iwe mbaya kama ni mbaya iwe mbaya.
Kama ni mbaya mbaya, kunaga mbaya nzuri, au sio? Yeah man.
For real. Kuna video moja imeenea ikionekana kwamba Maga V na sauti yako na vidole vyako ukiinuanua baadhi ya picha ukisema kwamba mtoto mdogo amevaa shanga, huyu sijui Mwarabu koko, sijui nini, mtamani sana. Alafu kuna mwingine Jose G pale pia umemgusa. Nikatamani kujua pengine hisia gani ilikutuma wewe kufanya vile wakati unajua kabisa wale pale ni washikaji na ni wanao, aidha mmekosana au mnapatana, lakini watu wengi wamechukulia katika negative way. Wewe hiyo unaizungumziaje?
Of course yule sio mimi kwa sababu hamna sura yangu pale.
Yeah.
Alafu pia ukizungumzia vidole hakuna anayejua vidole vyangu Feruzi, hata ningekuonyesha vidole vyangu hivi, sio ukasema ndio unavijua vidole vyangu kutavikariri kila siku, au sio?
For real. Yeah. Yeah, sure, for real.
Na ile sauti pale sio ya kwangu, sauti zinafanana, watu wana sauti zinafanana, watu kibao.
Yeah. Yeah.
Mbona kuna mtu ambaye anaimba kama Alikiba lakini sura haifanani na Alikiba?
Sure. Yeah. Yeah.
Mbona kama kuna mtu mpaka anaambiwa pacha wake wa nani? Mapacha siku hizi wapo wengi, wanaambiwa ni pacha yake fulani, lakini sauti tu zinafanana, sura hamna.
Yeah.
Kwa hiyo yule sio mimi, labda ni mtu mwingine kwa sababu ya kupitia huu ugomvi akaamua na yeye labda kufanya mambo yake, lakini yule sio mimi.
Yeah. Lakini Maga V imeonekana kama umekwenda viral sana, sababu pia ma DJ wa kutangaza movies umeonekana kwamba pia nao umpeleka hiyo beef huko kwa ma DJ wakimtangaza Maga V pamoja na Fido Vato pamoja na Machali Watundu kwamba amko sawa. Pengine kati ya wewe na Fido Vato pamoja na Machali Watundu pamoja na wewe Maga V, nani kapeleka hiyo beef kwa ma DJ wa kutangaza picha?
Of course mimi nadhani labda ni wao, lakini mimi nilipata ile clip nilikuwa nimepumzika muda wa saa 7 usiku.
Sure.
Nikapigiwa simu nikaambiwa Maga V bana, kuna movie imetoka, movie fulani fulani. Nani hiyo? Jamaa mmoja anaitwa Baba Milinda, Baba Kibegi.
Yeah, sure.
Ana movie yake bana babako.
Yeah.
Hebu cheki hiki kipande mimi nimekipata mtandaoni, umeona hiyo movie? Nikamwambia mimi sijaiona. Ndio akanirushia WhatsApp kucheki kweli bwana, kumbe na yeye amepata ile bifu linaloendelea, kwa sababu bifu hili limenguruma kwa mtandaoni kwa muda mrefu sana.
Yeah, sure.
Bifu hili kuja live hivi nadhani ndo Hivi ndo ni mara ya kwanza au ya pili? Hii ni mara ya pili kwa sababu mara nyingi lilikuwa likiishia huko mitandaoni.
Mi pia nimepitia movie baadhi asiba ambazo zimetoka mwaka huu hapa. Katika baadhi ya vipande nimekutana na movie ambayo inaitwa Snake, na movie hiyo alifanya Baba Mirinda, na akizungumzia kuna joka ambalo limeuawa, kwamba ile joka hilo ambalo limekufa ni la Fidovato. Nikatamani kujua pengine ni wewe umetoa mtonyo majamaa watangaze, na pia walitangaza movie yako, walitangaza ngoma yako ambayo umeiachia hivi karibuni ambayo inaitwa Nimewanyea, right?
Of course, sio wala sio kwamba napampilisha hiyo ngoma, kwa sababu ile ngoma ukiangalia hata sio official ngoma, ile ni ngoma ambayo ni diss track, na msanii yote yule anaogopa diss huyo sio msanii.
Yeah. Yeah. Sure.
Ile niliachia kwa walengwa na walengwa ikawafikia wakakasirika, lakini kama mlengwa umekasirika unaruhusiwa kuandika na wewe, sio kuanza kumchafua mtu kwa kijinsia nyingine.
For real. Yeah. For real. For real.
Ukimchafua mtu kwa jinsia nyingine, na mimi na watu wangu wananipenda, wananikubali.
Yeah.
Usizani kama watu wote wanakukubali.
For real.
Watu wamechoka na tabia zako, wamechoshwa na tabia zenu za kike kike, au sio?
Yeah. Yeah.
Watu wanakasirika, ndio maana mpaka watu wanajikusanya, wanafanya matukio, wanaona kumbe hili tukio limefanyika ni zuri, wanaunga mkono.
For real.
Mimi sio kwamba naiti nawaambia ma DJ fanyeni hivi, wanapenda hebu kwamba kumbe tokea watu wa kuwa challenge, safi sana, maana yake hao watu walikuwa washauriki bana.
Yeah. Yeah.
Bora amepatikana mtu hata wa kuwashauri hao watu, maana yake watu walikuwa washauriki hao.
For real. Yeah, lakini Maga, natamani kujua walau umesema tabia za kike kike, unahisi kati ya Machali Watundu pamoja na Fidovato kwenye clip inaonyesha kwamba umesema wamevaa shanga, wamependa mtoto mmoja wa Kiarabu ambaye huweza ni mrangi au vipi? Natamani kujua katika hao makundi mawili, yani Fidovato pamoja na Machali Watundu, yupi katika makundi haya wana tabia ambazo ni za kisnishi ambazo wewe pengine huzielewi?
Unajua, of course, yani ukishaka kama samaki wameoza na wameoza wote, na unapokuja unaleta samaki wanne ukasema hawa ni wazima na umedumbukiza katikati ya waliooza, wataoza pia.
Sure, wanauza wote. For real. Yeah. For real.
Kwa sababu tabia zingine labda mkuu alikuwa hana, labda amezipata kwa manyoka, I don't know, mimi siwezi jua.
Sure.
Kwa sababu kipindi ya nyuma niliishi sana fresh na jamaa wangu na bado pia namfeel. Ile kama atanimind mimi kwa sababu naongea ukweli wa moyoni, it is better tuache animind, lakini mimi naongea niwe huru.
Yeah. Lakini mara kibao imeonekana kwamba Fido anakutafuta kwa ajili ya mzungumze ile swala, lakini pia wewe umeonekana kama unakimbia. Ile la kweli kiasi gani?
Hamna hajai nitafuta kuanzia mara moja, isipokuwa ni vijembe tu vya mtafutano wa misako ambayo isiyoeleweka.
Yeah.
Lakini mimi nafikiri bana, yeye kama mwenyewe anamuona anafanya kitu kizuri, aendelee kufanya anavyofanya, lakini akitaka siku moja mitaa imchoke, aendelee kufanya mambo kama hayo, kwa sababu kesi kama hizi sio kwangu tu.
Sure. Yeah. Yeah. Yeah.
Nimekutana na watu kibao wakisema mara machali hivi, mara machali hivi, lakini wanashindwa kufikisha ujumbe hizo kwa sababu ya kuogopa labda mambo vitisho fulani au mikwana fulani.
Yeah. For real.
Lakini mimi ninapojitokeza, mimi kama mimi kusema, nimebeba ujumbe za watu wengi sana.
For real.
Kwa hiyo mimi ninachoomba, kama matendo kama haya anayafanya, ajirekebishe kidogo, atengeneze picha ya Arusha isionekane ni mziki wa ugomvi, mziki wa kutokuelewana kuanzia miaka hiyo ya zamani, au sio?
Yeah. For real.
Ilisababisha tumepoteza malegend wengi, tumepoteza ma MC wengi ambaye ni wa maana kwa sababu ya mambo kama haya, au sio?
For real. For real. Sure.
Kama tunaheshimiana tuheshimiane bana, kwenye riziki tupeane.
Sure.
Riziki kidogo ukimbania mwenzako, hata naye atajiona sio mtu, kwa sababu unakuta anajituma ili apate riziki na yeye kama wewe unavyopata.
For real. Bwana, sound beautiful. Nimeongea mengi sana na mwanangu Maga V, lakini nikatamani kujua you alright, uko sawa kukutana na Maga, kukutana na Fidovato na Machali Watundu kuyazungumza haya mkayamaliza? You alright?
Siwezi nikaongea kwa sasa chochote kile. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wao sijui wanawaza nini kwenye roho zao, na mimi ninachowaza ni kabadi, ni kabadi land, au sio?
Sure. Yeah, sure.
Yeah man. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa lolote, kama nikupasha na mimi napasha pia, najiandaa kwa lolote lile litakalotokea. Si unajua?
Bwana, nilikuwa na Maga V, tumepiga story nyingi sana kuhusiana na beef lao kati yake Maga V pamoja na Machali Watundu pamoja na Fidovato. Mimi nashukuru kwa time yako wewe mtazamaji wa Homeland TV, lakini mimi nikwambie tu kwamba Maga V kaachia ngoma inaitwa Nimewanyea na tayari ipo kwenye YouTube, right?
Ya yuko YouTube channel pale, andika Maga ya Double G, afu andika na Wanyea, utaikuta pale.
So, yeah.
Suni tunaachia ngoma mpya. Ni hiki kipindi cha mpito tu cha maombolezo ya kiisha, Mzee wetu kidogo, yani kidogo hata kama sijui kama tutaweza kumsahau, lakini angalau kidogo tu tumefutafuta majonzi ya mzee wetu.
Yeah. Yeah. Mnaachia chuma. Yeah. Sure.
Tutaachia chuma jipya na watu watafurahi. Sisi hatufanyi mziki kwa ajili ya watu fulani, tunafanya mziki kwa ajili ya watu wetu.
For real.
Kwa sababu kama mziki wangu ukiuangalia, mimi mziki wangu ni tofauti kabisa hata na wao.
Yeah.
Mimi nasema labda wananionea gero kwa sababu mziki wangu mimi ni wa kuishi milele. Mziki wangu mimi ni mziki ambaye haupotei. Sio mziki wa msimu, sio mziki wa watu fulani tu labda wauni tu.
For real. Yeah, sure.
Mziki wangu mimi ni wa wauni, watu wazima, watoto, warembo, yani wa watu, mtu wote na bang, haijalishi ni kwa wakati gani.
Yeah. Mtu yote anataka bang au sio? For real.
Labda tunaoneana tu hivyo, lakini Mungu abariki, kila mtu amebarikiwa cha kwake, adili na cha kwake.
Au sio bana?
Wanalazimisha eti mimi nibaki kwenye ushefu niache mziki.
Yeah.
Mimi mziki nimeufanya kabla ya kuwa shefu.
Yeah. Haiwezekani.
Mziki nimefanya kabla ya kuwa shefu. Shefu nimesomea darasani, lakini mziki nimezaliwa naimba. Kwa hiyo msitutamaniane vipaji tulivyopewa.
Au
Kama umepewa kimoja, tumia hicho kimoja.
yeah.
Wenzako wenye viwili usione gere. Kama umechukia vaa miwani usione gere.
Au sio bana?
Babu.
Kama ushukio sio vaa miwani usionegere. Nipiga story nyingi sana mwanangu Maga V Zanga Ndambwe Ujo kutokana na bifu ambalo kunalo imeenda mbali, imeenda viral sana kwenye media, ma DJ wa kutangaza picha, usio bana. Nikasema wala kujua kama kuna shida gani. Shida nimejua kwa Maga V, lakini I'm telling you siishii hapa, nitawatafuta hao Machali Watundu pamoja na Fido Vato kuzungumzia jambo hili, pengine kwa upande wao wanasemaje.
Yeah. Hiyo pesa bana, waambie bana, mimi sihitaji tena kwa sababu ni pesa kidogo sana.
Hela mahindi.
Ala, afu isitoshe mimi naingiza hela kibao kwa sababu mimi ni chef.
Sure. Yeah.
Kazi hapo wanaidharau, mimi na uwezo wa kuingiza kwa siku hata mtonyo 20,000, 30,000.
Yeah.
Umeona ni kiasi gani kwa mwezi wenyewe mpaka wasubirie show.
Yeah. For real.
Mimi sisubirii show mzee. Na japo mziki naupenda, mziki naimba for fun kwa sababu ni kitu kiko rohoni kwangu.
For real.
Tusirushane hela ndogo ndogo kwa tamaa. Iko siku mtu atakunyima dili kubwa kwa sababu amesha kuona una tamaa angali mapema mzee.
For real.
Tuheshimiane tu, heshima ni kitu ambacho hakiuzwi.
Hakika.
Kama ni vita ni vita mura, lakini kama mtu hataki vita akae kwake atulie, lakini ukiletea vita watoto wa Mungu na wenyewe wanaleta vita.
Kabisa.
Man.
Vita ni vita mura. Huyo ni mwanangu Maga V anasema kama ni vita, acha hivi vita. Ukizingua tunazinguana. Lakini cha msingi kwamba mziki usogee ambapo una style, usio bana. Mimi na wewe tunakutana tena kwenye next interview. Mimi naitwa Kane Bin Laden, nyuma ya kamera yuko Shafi Mapicha Picha. Holla at you. See you when you see me next time. Aye. Respect for the lovers wa Homeland TV. I let you.